Wa aujaba alaina ma nahtaju ila al-ahkam. Thumma salatu wa salam ala sibtin Abdul Muttalib Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahabatihi ila liqa. Allahumma salli wa sallim wa badri tamam wa misbahi dhalam wa miftahu daru salam Muhammadun alayhi salatu llahi wa salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad, hakika leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi, siku ambayo nyuso zetu zinagubikwa na kiwango kikubwa cha furaha.
Alhamdulillah. Inshallah.
Yapo mengi ambayo tumeyasikia kuanzia jua lilipochomoza wakati tunasali sala ya Idi, lakini pia katika hutuba leo pale msikitini Salatul Juma, shekhe wetu amezungumza mengi makubwa, lakini nami leo nimepata dakika hizi 10 ili niseme kidogo maneno ya Mwenyezi Mungu kabla hatujaingia katika ratiba zingine na baadaye kuhitimisha kwa dua. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Lakini nikiangalia wapi nidandie katika maneno haya yaliyosomwa na kari wetu hapa Ustadhi Samiu, lakini pia kwa yale ambayo yaliyozungumzwa kuanzia asubuhi mpaka mchana, kwa kweli napagawa.
Alhamdulillah.
Lakini katika kudandia kote kote, mimi naomba niseme maneno machache. Alaikum bihusnil khulqi, ni juu yenu kuwa na tabia njema.
Inshallah.
Yote haya yaliyosemwa na yaliyosomwa, basi neno hili kama tutalishika na kulifanyia kazi, tumefaulu kote kote. Semeni insha Allah,
Inshallah.
tutaelewana vizuri. Alaikum bihusnil khulqi, ni juu yenu kujipamba na tabia njema.
Inshallah. Inshallah.
Tabia njema imejumlisha kila kitu tulichoahidiwa siku ya leo. Tabia njema inapambwa kwa mtu kuwa na kauli nzuri. Tabia njema inapambwa na mtu kuwa ni mtu mwema mbele ya Mola wake. Alipoulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wale watu wawili waliomfuata Mtume na kumuuliza, ma anta, wewe ni nani?
Sallama.
Alisema ana Muhammad ibn Abdullah, mimi naitwa Muhammad mtoto wa mzee Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na umekuja na nini? Kasema mie nimekuja kuwafundisha watu tabia njema. Mtume hakusema kwamba nimekuja kuwafundisha watu dini. Mtume alisema nimekuja kuwafundisha watu tabia njema. Kwa nini asiseme nimekuja kuwafundisha watu dini? Kwa sababu ukiwa na tabia njema, bila shaka na dini yako itakuwa ya sawa sawa. Tumswalieni Mtume. Lakini katika tabia njema hizo leo mimi nitadanda kwenye aya moja tu ya Mwenyezi Mungu, nisiende mbali. Aya ambayo Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Dhahiri shekh.
Mimi nadanda hapo tu. Enyi ambao mlomuamini Mwenyezi Mungu, ndio sisi tuliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kufunga kama una imani. Ndio sisi tulioacha mambo yetu na kufika hapa kwa ajili ya la ilaha.
Illallah.
Ndio sisi tunaacha shughuli zetu kwenda misikitini kwenda kufanya ibada. Sasa Mungu anasema na sisi katika kuturekebisha ili tuwe kweli na tabia njema. Anatuambiaje? Enyi mlomuamini Mwenyezi Mungu, mlioitikadi kwamba nyinyi mmemwamini Mungu, basi mcheni Mwenyezi Mungu na mseme kauli zilizokuwa za kweli. Kwa nini tuseme kauli zilizokuwa za kweli tena mzuri? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwa Allah wa husnul khulqi.
Sallama.
Mambo yatakayowapeleka watu wengi kwenda peponi ni mambo mawili tu, kumcha Mungu na kujipamba na tabia njema.
Inshallah. Inshallah.
Tabia njema tumeshasema pale mwanzo, Alaikum bihusnil khulqi, juu yenu kujipamba na tabia njema, kwa sababu tabia njema itakuvusha katika daraja ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia njema inatakiwa itafsirike katika maisha yako ya kawaida, tofauti na swala yako. Tabia njema inatakiwa itafsirike nyumbani kwako, katika maisha yako. Vipi unaishi, hiyo ndio tabia yako. Kama unaitaka pepo ya Mungu, basi lazima ujipambe na hali hiyo.
Inshallah.
Lazima uwe mkweli katika maisha yako.
Inshallah.
Lazima uwe ni mtu mwaminifu katika maisha yako. Lazima uwe ni mtu rahimu, mtu mpole, mtu ambaye hata ukiudhiwa maneno yako yawe ni salama. Laisa shadida bisura, innama shadidu alladhi yumlaku nafsahu inda alghadab. Mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kuzuia hasira yake pindi anapokuwa mwenye kuudhiwa.
Allah.
Kuwa na tabia njema, unatakiwa ujipambe na mambo hayo. Wewe uliokaa hapa, wewe Muislamu unayesikiliza maneno haya, jiulize ndani ya nafsi yako, bali insanu ala nafsihi basira, wewe tabia yako ikoje? Maana watu wanatakiwa kuone ukiwa na mambo mazuri. Hivi kweli wewe ni mtu wa miaka 40, nyumbani kwako watu wanapigana, watu wanagombana, hata kuja kuomba ushauri, wewe umeferi.
Allah Akbar.
Yaani wewe mzee siku ya leo ndio umekuwa ni mtu ambaye watu wanakufuata kwa ushauri wa mambo ya hovyo, umeferi.
Allah Akbar.
Unaswali, swala yako inatakiwa itafsiri matendo unayoyafanya. Umefunga, inapaswa funga yako itafsiri matendo unayoyafanya leo, ndio tutakuhesabu una tabia njema. Wengi katika sisi tabia zetu ni mbovu.
Allah.
Wengi katika sisi tabia zetu ni mbaya. Wengi katika sisi tunasema tu kwamba sisi ni watu wazuri, lakini tabia zetu ni chafu na hazifai. Hivi kweli kijana wa Kiislamu, hivi kweli wewe dada wa Kiislamu, imekuwa kwako ibada katika maisha yako ni kitu cha kuigiza?
Allah Akbar.
Tulikuwa tunafunga na mengi tulikuwa hatuyaoni. Leo tulikuwa katika gari wakati tunatoka kule kupata chakula cha mchana, mashallah, Dr. Sule, tulipata vitu vikubwa sana. Sasa wakati tunarudi tukamwona ibilisi kafunguliwa, huyo anakuja mbio mbio. Utajiuliza, tawezaje kumuona ibilisi? Ndio, hivi kweli dada wa Kiislamu, ukiwa katika shughuli za kidini unajifunika vyema, ushungi wako vizuri maridadi, ukitoka katika shughuli hiyo ushungi wako unakuwa wa wallahi mie Muislamu, uliwakupiga kidogo tu vichwa na huko chwa ndio huo. Sasa huyu ndo shetani tuliyomuona. Tukamwona dada mapambo yake alivyojipamba ni mtihani mtupu, ule wanja alivyoupiga umetoka hapa mpaka kisogoni, alafu alivyotuona sasa mashehe tunakuja na yeye ndo anaanza kufanya vihoja vyake. Alaikum bihusnil khulqi, ndugu zangu, ni juu yenu kujipamba na tabia njema na kusema kauli zilizokuwa za kweli.
Allah.
Muislamu unatakiwa kuwa mkweli katika maisha yako.
Inshallah.
Muislamu unatakiwa kusema yaliyokuwa ya haki katika maisha yako. Muislamu hupaswi kusema yaliyokuwa ya hovyo katika maisha yako. Leo kuna watu mnalala kwa maneno ya hovyo. Leo kuna watu mnatembea kwa maneno ya hovyo. Leo kuna watu mnakula kwa maneno ya hovyo. Leo hapa kuna baadhi ya watu hata ukiwaambia hivi unasema nini kabla ya kula, mtu hajui. Anachojua yeye ni kusema na waitu rafa jadaba ndio anakula, kumbe hajui huyu amegubikwa na mambo ya hovyo. Yani dua ya kuomba kuondosha janaba yeye ndo anasoma wakati wa kula. Huyu amefeli. Waislamu wengi mmefeli katika kauli zenu, vijana mmefeli katika maneno yenu, wazee wengi leo wamefeli katika maneno. Kauli zimekuwa mbaya katika maisha. Waislamu tukitaka rehema ya Allah lazima tubadilike kwanza katika ndimi zetu kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Bila ya kuchelewesha wakati, nikimaliza na kisa kimoja kilichotokea kule Madina. Mama mmoja maarufu tunaitwa Ummu Mughasila, mama muoshaji. Nini kilitokea? Ilitokea mama mmoja ikawa ametangulia mbele ya haki. Baada ya kutangulia mbele ya haki, sheria zetu sisi Waislamu ni kwamba wanawake wataoshwa na wanawake wenzao, wanamume aoshwe na wanaume wenzao. Maana yake tunapokuwa tumetangulia mbele ya haki.
Dhahiri shaka.
Mama huyu wakati anamuosha mwenzake, sasa wameteuliwa kadhaa, wameingia kwenda kumuosha mama huyu, ikafika wakati akachukua mkono wake akaweka katika sehemu ya siri ya yule marehemu, akasema Kathirat mazanat hadhihi alfarji, utupu huu umepata kuzini mara nyingi sana.
Allah akbar. Subhanallah.
Aliposema maneno haya, Mwenyezi Mungu akakasirika pale pale. Mungu akaleta hidaya yake, akaleta zawadi kwa mtu huyu aliyosema maneno machafu tena yasiyokuwa ya kweli, mkono ukanasa katika sehemu ya siri.
Allah akbar. Subhanallah.
Mama kila akijitahidi kuondoa mkono unabaki. Na hii ni na tahadhari pia mabwana, halahala mdomo wako unaweza kuwa sehemu ya kukuingiza motoni brother, sikia.
Allah akbar.
Maneno yako yanaweza kuwa sababu ya kukimbilia moto, ukaharibu swala yako, ukaharibu Uislamu wako kwa matendo mazuri yafanya kwa sababu tu ya mdomo wako.
Allah Allah
Kwa sababu mdomo una nafasi ya kukupeleka peponi na mdomo una nafasi ya kukupeleka motoni. Jichunguze, mdomo wako unakupeleka wapi? Bila shaka kila mmoja akijiuliza anajua, mie kwa maneno yangu mie bwana ni mtu wa motoni. Maana kuna mijitu ni miongo hapa, hakuna mfano.
Allah akbar.
Mtu akianza kuongopa mpaka mwenyewe anajidanganya. Alitokea mtu mmoja juha huyu anatembea, lakini ni amebobea katika uongo. Sasa anatembea namna hii, mara watoto wanakuja kumvamia. Watoto huyo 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 huyo. Yule bwana akasema, nyewe watoto vipi? Akawatengenezea maneno, akamwambia, nyewe watoto hamna habari nini? Nyewe mnahangaika na mie, wenzenu mtaa pili kwa mzee Juma kule wanakula ubwabwa na maharage.
Allah akbar.
Watoto wakahamasika, kumbe wenzetu tunakula ubwabwa na maharage. Hao wakakimbia. Sasa wakati wanakimbia kwenda kwa mzee Juma, yule bwana akawaangalia wale watoto wanavyokimbia, akahamasika naye akasema, itakuwa kweli kuna ubwabwa na maharage, mbona watoto wamehamasika sana? Akakimbia naye akaenda kule kule.
Allah akbar.
Sasa kuna watu hapa mna uongo wa kupitiliza. Kama ni kijana, acha akianza kushusha maneno yake ya hovyo, kumwambia binti ya watu ili amrubuni kidogo, dada nitakununulia nyumba. Wewe mwenyewe hata kibanda cha kukaa huna kizuri.
Allah
Takununulia gari, baiskeli, we huna gari, utapata wapi kijana wewe? Mimi silali na kuota wewe. Mtu gani huyu anaota bila kulala? Ndugu yangu, si uongo huo? Sasa wengi katika sisi maneno yetu yamekuwa ni ya hovyo, tena ni ya uongo. Jichunguze brother, maneno yako yanakupeleka peponi au yanakupeleka motoni? Mama huyu mkono umenasa katika sehemu ya siri, uliponasa anahangaika kuutoa, hautoki. Sasa wakati umekwenda sana, wakalazimika sasa kina mama baadhi wakatoka kwenda kuwaeleza watu nje, jamani, tunachelewa kwa sababu kuna moja mbili tatu huku ndani. Pale yakapatikana makundi mawili. Kundi la kwanza katika mashehe wakasema tukateni sehemu ya siri ya maiti, kwa sababu alhayu aula min almayit, aliyokuwa hai ni bora kuliko aliyokuwa amekufa.
Allah.
Huyu kafa, habari yake ishaisha. Kwa cha msingi hapa tukateni sehemu ya siri ili marehemu aende akazikwe, na huyu bwana, huyu mama abakie na mkono wake, kwa sababu yuko hai. Tukimuondoa mkono atapata tabu katika maisha. Watu wakasema naam, hii ni fatwa mzuri. Lakini ndugu akasimama akasema, hii haiwezekani. Mwenzetu kafa, ikulu yake iko sawa, nyie mnataka kuiondoa ili iweje? Kwani kosa kafanya nani? Huyu kafa, kama kafa hawezi kuzungumza. Bila shaka huyu aliyokuwa hai ndio aliyofanya makosa. Kwa hiyo kama kukatwa sehemu, kateni mkono wake. Mama analia kilio kikali. Sasa wakati analia akaenda kuitwa Malik ibn Anas, Imam Malik, Wakati huo ana umri kama miaka 12 13, lakini ana elimu kubwa. Ndio maana tunasema ni vizuri kuandaa watoto ili waje kusaidia. Kuna watu wengi leo hii wamesahau namna ya kuwafundisha watoto, kuwaadabisha katika misingi ya kidini. Imam Malik alipata elimu toka akiwa mdogo sana, elimu yake ilikuwa kubwa. Leo anafatwa na watu wazima, wanamueleza kijana, tunaomba fatwa nini? Kasema twende sehemu fulani. Alipofika akahadithiwa mkasa huo, Malik akawaambia, nataka kuingia kule ndani kwenda kumhoji mama, ila nendeni mkaweke pazia, nikiingia nisione mwili wa yule marehemu. Akifuata tabia na adabu za Kiislamu. Kijana wa Kiislamu lazima macho yako uyaweke adabu we mwenyewe, kwa sababu macho hayana pazia, lakini wewe ndio unatakiwa utengeneze pazia.
Kweli shekhe.
Vijana, nyie vijana nyie mna mambo ya hovyo katika macho yenu. Mkikaa tena nyie, kila kinachopita halali yenu kutizama, vingine vibaya havifai.
Allah akbar.
Tena utakuta vijana wamekaa, akipita mke wa mtu tena ndio mashallah mashallah mashallah, haifai. Weka pazia. Malik anasema iwekwe pazia, ikawekwa. Alipoingia akamuuliza, ya ummi, e mama yangu, umesema nini juu ya haki ya huyu marehemu? Mama anafikiria akasema, sasa nikidanganya tena nitakufa hapa hapa. Kasema ukweli kwamba mie nimemsingizia uongo marehemu huyu, nimesema amezini sana.
Allah.
Akaulizwa, unao mashahidi wanne? Akasema hapana, sina mashahidi wanne. Imam Malik akatoa fatwa akasema, mpigeni mijeledi 80 mkono utatoka. Akatafuta mama mwenye nguvu akamtandika bakora 80, lakini riwaya ziko tofauti, na wengine anasema zilifungwa kwa pamoja akapigwa kwa pamoja, wengine anasema alipigwa moja moja. Tuchukulie zote ni sawa, lakini zilipotimu 80 basi mkono ukaachia katika sehemu ile na mama anakuwa yuko salama. Mungu anasema katika Qur'ani kwamba wale ambao waliowasingizia waumini kwa mezini hali ya kuwa hawana mashahidi wanne, watandikeni mijeledi 80. Lakini kupeni faida, kwa nini sasa Mungu anatusisitiza kwamba tuseme kauli zilizokuwa za kweli katika maisha yetu, lakini pia midomo yetu iwe ni mizuri katika kila neno takalo kwenye kuongea? Na kupeni mfano wa mwisho ili niweze kuketi chini, dakika zangu 10 zimekwisha.
Inshallah.
Mzee mmoja alikuwa ameketi kama hapa anatengeneza jamvi, lakini pale pembeni kuna makuti yale ya mnazi, nadhani mnajua yale yamekauka, ameyapanga mengi pembeni namna hii. Sasa kuna kijana mmoja kakorofisha wenzake huko, kawaibia huko, anakimbia huyo mbio. Alipokatisha fika kichochoro, anamuona mzee yuko pale, akamueleza, mzee, naomba unisaidie, kuna watu wananifukuza wanataka kuniua, nisaidie. Mzee akasema lala hapa chini. Akalala yule kijana. Alipolala mzee akachukua ile makuti ya mnazi akawa amemfunika yule kijana. Anamaliza tu lile la mwisho, na wale waliomfukuza wamefika, wamesimama, wanamuuliza, ewe mzee, habari yako? Mzuri, shikamoo, marhaba. Mzee, tuna swali nataka tukuulize. Swali gani vijana? Kuna kijana tunamfukuza yupo hivi na hivi na hivi, tunataka tumuue, umemuona? Kijana anayeulizwa ndio huyu ambaye amemfunika hapa. Nini mzee atasema? Akisema ndio ataulizwa. Akisema hapana, amemnusuru kijana, lakini yeye anadhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akakumbuka maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mola wenu na mseme kauli zilizokuwa za kweli. Lakini katika kusema kauli za kweli, mzee akajiongeza na aya nyingine ya Mwenyezi Mungu akasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu yuko naye katika kila jambo. Mzee akasema hapa siwezi kusema uongo. Akasema maneno yafuatayo, akamwambia vijana, ndio nimemuona huyo mnayemfukuza. Kijana huko chini anasikia tena tumbo limeanza kunguruma, haja kubwa na haja ndogo zinamtoka, anajiuliza huyu mzee ni kichaa au imekuwaje huyu? Kaulizwa, hii kama umemuona kaenda wapi? Kasema msipate tabu bwana, yuko hapa chini nimemficha. Kijana sasa kishajiharishia, haja kubwa haja ndogo zote zimemtoka. Vijana anauliza tena, mzee usituchanganye bwana, tunakuambia yuko wapi? Akasema muamini bwana, shakwambieni bwana, acheni kelele, yuko hapa chini nimemficha. Vijana wakimtizama yule mzee, unajua mtu akishakuwa mzee sana unaweza akili zile wakati mwingine nakuwa kama zinarudi utotoni, si ndivyo? Sasa vijana hawa wakajua, labda huyu mzee bwana uzee tena unamsumbua hivi kweli, kasikia kwamba sisi tunataka tumuue huyu alafu atuambie wapi alipo, haiwezekani. Wakaamini akili zao, wakakimbia kule wanakojua. Walipomaliza kuondoka, mzee anamwambia kijana, haya toka huko. Alipotoka kijana akashajichafua, ameshaharibika. Anauliza vipi huyo kijana? Akasema wewe mzee huna akili kweli kweli. Kwa nini? Wewe umeambiwa kwamba mie nataka kuuawa, alafu wewe unawaambia wapi nilipo? Akasema naam, Mtume anasema semeni kweli japo ukweli unauma. Lakini zaidi ya hayo Mungu anasema semeni kauli za kweli, kauli nzuri. Lakini wakati nasema yale, nilimwambia Mungu, Mungu wewe uko pamoja na wale wenye kukutegemea katika kila haja. Kwa hiyo Mungu, mimi ninakutegemea, nasema ukweli, lakini ukweli wangu utoshe kumuokoa mja wako huyu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru. Alaikum, juu yenu nyinyi Waislamu, bihusnil khulqi, kujipamba na tabia njema. Kila mmoja aichunguze nafsi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa faraja katika maisha yetu. Wabillahi tawfik, wa salamu alaikum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.